Mtazamaji, huku haya yakijiri, Wizara ya Usalama wa Ndani imesema kwamba itapambana na wizi wa mazao ya majani chai na kahawa ambao huvamia mabohari. Akitoa hakikisho hilo, Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki alisema kwamba makampuni ya kahawa yanaendelea ama yanapata hasara ya mabilioni ya pesa, na hivyo akawahakikishia wakulima kubuniwa kwa kitengo maalum cha maafisa wa polisi wa kulinda mazao yao.
Hii area yetu sisi ni wakulima na tunalima majani chai na kahawa. Waziri, you know very well kumekuwa na challenge ya wizi ya kahawa after wakulima wameleta kwa factories, na ningetaka kukuomba kwa sababu niliona umepanga mkakati mzuri sana. Ulitengeneza kitu inaitwa Water Resources Police. Mimi ningekuadvise na uangalie vile unaweza fanya pia tukue na polisi wenye wanalinda factory zetu za kahawa, kusikue na wizi wa kahawa after mkulima amepeleka kahawa kwa factories.
Na mimi nataka niseme tutatoa ulinzi katika factory zote za kahawa kuhakikisha kwamba katika kaunti ya Embu, Tharaka Nithi, area zote za Mount Kenya na area zote za Kenya ambazo kahawa inakuzwa, tutakomesha wizi wa kahawa na tutaweka kikosi maalum cha kuchunga factory zetu ili tukomeshe wizi wa kahawa.
Na mamia ya wanawake maskini na watu wengine wasiojiweza wamefaidika na kambi ya huduma za matibabu bila